Mm. Mm. Mi nafikiri unajua ni vizuri mtu kumweleza, lakini kwangu mimi naona ni vizuri zaidi mtu kuthibitisha kile ambacho anachotakiwa kuelezwa, kwa sababu unaweza ukaeleza magonjwa kadhaa namna ya kupata ufumbuzi, lakini dawa ikafika kwenye mwili wa mhusika ikatoa kitu kingine. Kwa sababu kwa mfano kuna watu walikuwa hawasikii, lakini wametumia, imezibuka, masikio yanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vingi, ndio maana mimi nafikiri kitu cha kwanza ni mgonjwa mwenyewe hatumie dawa, alafu kila baada ya wiki apime sehemu mbili, apime kwenye mwili wake, lakini vile vile apime kwenye kipimo ili aweze kuanisha majibu ya mwili na ya kipimo yakoje. Nafikiri hiyo inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kusema sana. Ukishakuwa na dawa ndio unasoma yale maelekezo, kama ukuelewa nitakufahamisha. Ni mwezi mmoja na wiki mbili. Ah, hiyo ni 260,000. Mm. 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 Haina neno, inawezekana tu. Okay. Mm. Sasa hatutopima tena baada ya miezi 3, na ndio itakuwa ya mwisho. Kwa utatumia dawa mara moja kwa muda wa miezi 3. Mwezi 3 tutapima. Tukipata kama hivi tunavyopata hapa, tena biashara itakuwa imekwisha.
Ah, tayari umeshaweka dawa?
Itakuwa
Kumbe sina hata habari.
unawaza nini sasa?
Sikuona
Au mawazo yako mbali.
namna.
Ayaya, Kariakoo, Magomeni.
Sawa.
Lakini kikubwa, unajua, kikubwa ni vitu viwili katika huu ugonjwa. Cha kwanza ni kuondoa hofu. Unajua mwili ukiamini mimi nina tatizo fulani, basi inakuletea picha ya tatizo hilo direct.
Mm.
Kwa hiyo ukaondoa hofu, kama ni Mkristo unaenda kanisani, kama ni Muislamu unaenda msikitini, kama una Mungu wako nyumbani unazungumza naye, au kama una kitu cha kufanya, ikapoteza yale mawazo ili mwili ukaamini kwa wewe uko sawa, itakusaidia zaidi. Lakini pili, umeanza kuwapa watu, unaweza ukatumia hina, muhina, hina, unaponda ile kidogo kama kijiko kidogo cha chai, unaweka kwenye glasi, unaiacha. Asubuhi unachuja, unachuja mbichi sawa, imekauka sawa, lakini ilale masaa 12.
Mbichi. Mbichi. Ndani.
Ukiamka asubuhi unaichuja vizuri, unapata glasi yako moja. Inasaidia sana kuua bakteria na vitu vya ajabu ajabu kwenye damu. Sasa ukifanya hivi, unaweza ukala wiki ukapumzika wiki ukafanya wiki, ndani ya miezi 3 HIV sasa itakuwa ya kurogwa, inabidi utafute mganga wa kienyeji akutibu.
Mm.
Lakini kama ni HIV ya kuambukiza au ya nini, utakuwa huwezi kuwa unasumbuka. Na hiyo kuna mgonjwa wangu mmoja Arusha, mwili wake umeharibika kwa sababu ya ARV, ngozi imeoza kabisa. Kwa hiyo wakati nafanya chechi zangu jana nikaipata hiyo, nikaona niwape na wengine, kwa sababu hizi dawa zetu zinaua sana moyo.
Mm.
Magonjwa mengi, unajua watu wengi, hata jana kafa binti moja, nimeumia sana. Nikamwambia bwana, hizi zitapasua moyo. Dokta, jana saa 9 napigiwa simu anazikwa. Nikaona hey, ngoja niwasaidie na watu wengine ambao haya manjegere haya bwana, ukiyameza sana yana raha yake wakati wa kumeza, lakini
Mm. Mm.
yanatukatishia watu maisha. Yaani mtu anaona kanenepa vizuri, anapoanguka ufikiri mahindi,
Mm. Mm.
fikiri embe inadondoka tuti ghafla.
Ghafla
Wazungu wanatumaliza sana.
sana.
Hii kusanya kusanya tupa pale kwenye dustbin.
Pia
Vyote tupa tu. Lakini kingine jamani, hawa shemeji zetu hawa kama watapatikana, tuwape muda kidogo, muda miezi 3, miezi 6, ili tujiridhishe kuwa yuko salama, kwa sababu dawa gharama zinazidi, na sio huku kwetu tu, hata huko hospitali gharama za dawa zinakuwa. Kwa hiyo ukiona da, ukipenda ukaona ndo oksijeni yako sasa, bila kupima, mkirudi tena inakuwa kazi, gharama. Kwa hiyo kitu cha msingi ni ushauri, mtu unajua sipendi uwe mtumwa wa Msigwa wala sipendi uwe mtumwa wa karanga, yaani ule uwe huru.
hilo kwangu sio la shaka.
Wewe ni binadamu, wewe sio malaika au umeshushwa kutoka mbinguni mwenzetu.
Mimi siwezi kufuatilia
Mimi nakupa ushauri, wewe una hiari kuchukua au kuacha, lakini ukiuchukua gharama zitakuepuka, na ile kila wakati kumfikiria Msigwa kutaondoka, wala kufikiria karanga. Kwa mfano hii sasa negative safi.
sasa hivi, ona
Hapana, hapana, mimi sijakataa, mimi sijakukatalia. Nisikilize, wewe twende taratibu. Mimi nakupa ushauri kwa sababu najua binadamu hakukamilika, na ndio sifa ya binadamu.
kweli ni kweli ni kweli.
Binadamu anaweza akafanya kitu ukajiuliza, he, ye mwenyewe yuko happy kufanya, lakini mtu mwingine
Mtu anakwenda hija akirudi anarudia.
ni binadamu, kwa sababu kuna ule ubinadamu unamfanya mara kashapinduka, kwa sababu sisi hatuna dhamana. Dhamana yetu anayo Mungu, dhamana yetu anayo Mungu. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu, kikubwa ni ile Waarabu sasa taarifa, yani taarifa, yani taarifa tu. Sasa wewe mwenyewe ndio unasema, bwana, mimi nakuwa makini, bwana, mimi hivi.
Sina.
Mimi nachokuepusha ni kwenye ile gharama ya dozi. Yani hela yako hiyo ya kununua dozi, unaweza kununua mahindi watoto wakala, lakini unaona ipeleke kutafuta uzima. Sasa ukiepusha huko itasaidia vizuri zaidi.
Nimeumia sana. Kwa hiyo mimi kila mwanamume namwambia
Maisha yako hivyo. Unajua kuna wanaume wengine wanaona wanawake chui. Mimi na rafiki yangu mmoja Kanari ananiambia ukisikia mimi nimeoa basi njoo nipige risasi. Bwana umefikia hapo, ananiambia sitaki kusikia kabisa. Haya bwana.